Before uanze kuangalia video hii, ningependa ucomment team boy, team girl. You are team boy, team girl, comment hapo chini. What do you think the gender of my baby, ama jinsia ya mtoto wangu itakuwa? Cause tutajua jinsia ya mtoto during this vlog.
I lose my breath whenever I see you.
Enjoy.
You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added color.
Leo niko hapa najua jinsia ya mwanangu tayari.
Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire.
Hey guys, mambo, karibuni katika second trimester. Tuko second trimester jamani, tuko second trimester. Hehe. I feel good. I feel so good. Yani najisikia vizuri sana hii trimester, na nakumbuka alikuwa ananiambia yani itaisha hiyo, yani itaisha utajisikia vizuri, lakini nikawa naona hapana, haishi hii, haishi. Alafu kuna muda kama nikajisi kwamba nimeshapita miezi mitatu, lakini naona unajua, unaona kama haishi. My sister pia mzana aliniambia hiyo itaisha hata salama, yani my mom, kila mtu, lakini nikawa naona mimi ni different women, mimi ni different woman. Yangu haishi. But kwa leo ndo nimekuja, nimeamka tu nilikuwa na film mwenyewe, nikawa najisikia tu vizuri, nikasema najisikia vizuri. Najisikia vizuri. Nimejisikia vizuri muda, lakini leo ndo ile imekuja kwangu kwamba unajua huko nyuma sikujisikia vizuri. Hey guys, good morning. Today I'm week 23. I'm week 23. 23. Tuachane na week na miezi 6. Okay? Kwa hiyo we woke up since jana usiku. Since jana usiku to leo asubuhi. Kwa sababu last time nilipokuwa clinic niliambiwa anacheza vizuri. Sasa nikawa sielewi anacheza vizuri how is it, na anacheza vibaya ni vipi? But since nimeamka he has not moved. Haja move. Kama sasa hivi nimemsikia tu amefanya pup, nimeongea na nyie. So I'm going to the hospital. I'm going to see, naenda kumuona Gaina for the first time also. Naenda kumuona Gaina. Kama mjui Gaina, Gaina ni daktari bingwa wanawake. Is it so? Yeah, daktari bingwa wanawake. Kwa hiyo ndo naenda kuonana naye. Aniambie, nielekeze vizuri, and I think nitafanya second ultrasound yangu leo. Yeah, second trimester. Kwa sababu huku unapiga kama ni hivi normal visit, according to them on the health system you have to, unatakiwa kufanya ultrasound tatu. The first, during the first trimester, second trimester na ile ya mwisho. Yeah, in case haujapata tatizo lolote huko njiani. So I hope pia nilikuwa nataka nifanye miezi 7 next month ili nijue gender ya mtoto, although jina analo tayari. My whole family karibia kila mtu anajua jina lake tayari. So let's go and check baby. Je, nionyeshe tumbo. It's not that. Na shati hapa la mume wangu. Shati la mume wangu. Hivi hata limfit siku hizi. Alafu na suruali tu ambayo nimeitoa huko kwenye nguo chafu kwa kweli. Gauni nianze kwa hivi kupandisha, I think atataka asikilize mapigo ya moyo. Kwa hiyo sitaki kuanza kwa kupandisha nipandishe. Nataka nishushe na I'm not caring kikoya makanga. Please my mom not to be watching this video.
Give me love, give me all your love.
Tumefika hospitalini. Nimepewa namba. This is the number. Nasubiri sasa.
Kuingia kwa daktari.
Could you hold my hand, look me in the eyes? You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love.
Okay.
Iko sawa, ni ya kutosha.
Ya kutosha.
Yes. And then this is the placenta huku chini. Iko sawa, imekaa vizuri.
Okay.
Na hiyo kitu inakaa kama bubble.
That's the content of the placenta.
Oh.
Na unamuona na move vizuri.
Acha tuone. Yeah. So amezicross hivi.
Ah, okay.
Yeah.
The causative ni huyu hapa. Huyu. Mwenyewe nimeshindwa kuvumilia kwa kweli, bidi nikifungue. Yaani wewe. Yaani wewe. Nimemwambia usiniongeleshe the whole day. Kama tu tukae hapa kama hatujuani.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire.
Hey guys, kama mnavyoona tunatoka hospitali. Tumemaliza. Je, nifike nyumbani then niwape updates of what happened. Alichonifanyia huyu mtu. Jifanye kama what? Nitaamini kilichotokea jamani, niko hapa najua jinsia ya mwanangu tayari. I know the gender of my baby, na nilikuwa sitaki, ilikuwa haitaki kujulikana hivyo. Ilikuwa hata ilikuwa kuna ndafu, kuna nyama, kuna kuku, kuna keki, lakini nimejua tu, yani nimejua tu. Anyways, haya, yes, tukapande gari tuende nyumbani. Fika nyumbani tutaongea. Alright, baby. Guys, we are back. Nimesharudi na nimechoka, nimekula, nataka niende kulala, nikakumbuka kwamba nilikuwa na vlog. So, jana niambia kuhusu hospitali, nimeenda hospitali vizuri. Nimeweka sana mkono. Sorry. Hapo. Hapo it's good. Kwa hiyo nimeenda hospitali, nimeonana na gyna, ndio nitakuwa namuona after every one month. Kwa sababu sasa hivi niko mwezi wa, niambia bado siku tatu kuingia mwezi wa sita. Wa sita, wa saba, nitakuwa na nane na hey, siwaambieni my doctor amesoma MD KCMC. So my doctor is not from Tanzania hapana, lakini ameishi Tanzania miaka yake ya UMD. So at least yani felt good. I was so happy. Nataka nimemuona mpaka mwisho. Nilikuwa namuomba kwamba awepo the day I'm giving birth. Akaniambia it will depend kama atakuwa around the hospital, but hata kama hata kuwepo around the hospital basi Saturday and Sunday, anaonekana Saturday and Sunday hayupo pale. Akaniambia Saturday and Sunday hata kuwepo, lakini sometimes anakuja round, labda nani anakujaga round odini maodini hivyo, but siku zake za kwa clinic ni Monday na Tuesday. Yes, ndio yuko clinic. Kwa hiyo kama nikigive birth around those days ama during the week, during the day, kama he's on duty ama yani kama, then he can come visit me. He's so good. Najua kukutana na daktari mzuri unafurahi, yani unatoka mwenyewe unahisi. We talked, nimemwambia kuhusu moyo. Damu yangu pia imeangaliwa tena leo iko Ameona damu iko vizuri, we have to work hard, damu ipande mpaka 12, I think 12, mpaka nikiwa naenda kujifungua nafika 9 months damu iwe vizuri. Prenatals pia amenibadilishia. Nimebadilishia prenatals, amenipa hizi. I don't know. Amenipa hizi. Akanipa na hii kwa ajili ya pain. Kwa sababu kuna maumivu nayasikia hapa chini hivi. So I did my ultrasound. Fanya ultrasound, nikamwambia yule mtu radiologist, niandikie kwenye karatasi, karatasi yangu kwa samaka. Niandikie. Niandikie kwenye karatasi, nisitaki kujua gender, nataka nimpe nani Sheila, my best friend. Lakini kwa nataka nimfanyie hivi kwenye screen yaani hivyo. Yes bana. Ha, ananisumbua huko nje na karatasi changu. Leta nione, mimi sikwambii sifanyi any facial expression. Kapata tu karatasi. Oh, kashaongea. So, I know the gender of my baby right now. Na mimi nikashinda tu, nikafungua tu. Nikamfungulia na saa. Sasa hivi kwa mtu tunayomtocha ni Sheila. I'm torturing my best friend. Simwambii. Na yuko niambie ni bwana kama ushafungwa. Nikamwambia dada, nimekuwa tortured na wewe nakutocha. Hamna, sisemi. Nitakusurprise wewe, nitakubekia keki wewe hapo. Yaani you'll be surprised wewe. Kwa sababu surprise yangu tena. Surprising you. Saramari nimemfungulia tu. Nimemwonyesha my sister. That's it. Thank you guys. Ngoja niende nikalale. We'll meet third trimester. Tutakutana huko. Inshallah. Bye. And kama mnataka muone cost of delivering here, you can let me know. Naweza nikaja tukimaliza nikaongelea my cost, the cost of delivering. Yo. I'll see you next time. Bye.